Jamani, huu mwisho wa mwaka mimi mambo yananichanganya. Kila eneo naitwa kuwa mgeni rasmi, kila eneo naitwa kuwa mgeni rasmi, bilionea wa Chiai. Nipendezeshe picha za watu, nipendezeshe vikao vya watu. Nafikiri pamoja na kuvaa vizuri, lakini na uzuri unachangia. Kwa majina naitwa Conchesta Kongeza John Shengili, jina ambalo nilipewa na wazazi wangu, maarufu Mama Mawigi. Mimi naitwa Mama Mawigi kwa sababu natengeneza mawigi. Nilianza kufanya ubunifu wa kutengeneza mawigi ya afro wigi ya vibration nywele fulani hivi kama natural hivyo, nikawa na shona kwenye kofia na nini. Historia ni ndefu nilivyoanza huko. Baadaye nikawa natengeneza mabanio ya kubana kwenye nywele mpaka hata Mheshimiwa Jokate kuna wakati alizindua vibanio kidoti sijui na nini, mimi ndo nilitengeneza, yeye akaweka brand kwa sababu sikuona jina wakati huo, nikaona atanijua nani, nikakaa nyuma ya pazia. Umeona? Kwa hiyo nimeenda hivyo. Kwanza nilikuwa naitwa Mama Bishoke na Bishoke ni kampuni. Nilienda kwenye maonyesho fulani, balozi mama wa balozi wa Norway alifanya maonyesho Masaki, akina mama wa Kitanzania wakapeleka sanaa, vikapu, sijui mikeka, sijui nini, lakini mimi nikaenda na wigi afro wigi. Ile mama alipenda sana. Alafu mimi wakati huo nilikuwa nimeambiwa na mtu wa Tanzania hawapendi vitu vya kutengeneza hapa miaka hiyo. Kwa hiyo mtu akaniambia mawigi mengi yanatoka Hong Kong. Kwa hiyo mimi nikawa na print label naweka made in Hong Kong. Natia ndani ya mfuko nauza. Lakini pale kwenye maonyesho yule mama akasema, no, wewe ni mbunifu wa Kitanzania, tafuta jina lako uweke hapo. Nikawaza sana kwa sababu wa haya nywele tunaita ishoke. Na mtu mwenye nywele mingi tunasema ine bishoke. Kwa hiyo kwa vile nilikuwa natengeneza afro linakuwa likubwa likubwa, nikasema hii ni Bishoke. Kwa hiyo nikasajili kampuni yangu inaitwa Bishoke Style. Ndio nimeenda na hilo jina Bishoke, Bishoke, Bishoke. Lakini miaka ya katikati tena nikaanza kutengeneza hadi mawigi mengine ya misuko ya mikeka, ya yeboyebo, ya nini. Yaani nikaa natengeneza vitu vingi vingi. Kwa hiyo jina likabadilishwa na wateja wenyewe tu. Ah, we mama mawigi bwana, lete mawigi. Na mimi nikalipenda. Sasa nilivyoingia kwenye sanaa ndio mwanangu akasema tembea na hilo hilo Mama Mawigi. Ni jina la nani ubunifu wangu wa mawigi. Mimi nilizaliwa wilaya ya Bukoba, nikasoma shule ya msingi huko huko, nikatoka kwenye elimu ya sekondari nikaenda Kilosa Morogoro, nikamaliza elimu ya sekondari. Nilikuwa nimechaguliwa kwenda walimu, chuo cha walimu Korogwe Tanga, lakini wakati ule unajua taifa lilikuwa kama hivi, wasomi tulikuwa wachache na tulikuwa tunatafutwa, wale walioenda form 5 sawa, lakini tuliokuwa tunamaliza form 4 sijui college sijui nini, watu walikuwa wananyang'anyana, yaani wale walikuwa wanajua msomi gani kaingia, wangapi wamemaliza form 4. Kwa hiyo mimi nikaa nimepata kuajiriwa na shirika la usagishaji la taifa, nikaangalia huku chuo nitapoteza muda hapa, maslahi mipunga iko nje nje, mapema tu. Kwa hiyo nikaajiriwa. Nilipoajiriwa nilifanya kazi mwaka mmoja, nikapata mwenzangu ambaye alikuwa ameajiriwa kwenye shirika hilo hilo, tukaelewana lugha, tukaanza maisha ya ndoa. Mimi na mtoto sita, kwa hiyo yeye ni mtoto wa nne, walikuwepo na alikuwepo wa mwisho na wa kwanza. Ilikuwa ugumu sana kwanza kuishawishi familia kwamba ananipeleka kwenye sanaa kabisa. Wengi walimwambia sasa unampeleka mama aharibike, awe mama wa Instagram. Yaani huyu mama sasa tunaenda kumaliza kabisa, lakini yeye kwa vile alishawaza kichwani kwake, alikuwa na uthubutu. Sasa mama, twende tukafanye sanaa. Ilikuwa ni ngumu kwanza, ni kitu sikuelewa. Mimi sikuelewa kwanza mtu anaweza kulipa hela aangalie mtu anachekesha. Hicho kwanza nilimuuliza, wewe uko serious? Unaelewa kweli Watanzania kabisa walipe hela waje eti wachekeshwe? Akasema mama, watakuja. Ni kweli, tukaenda pale, watu wakaingia wanalipa hela, hata tuamini, yani siamini. Si tuko backstage tunauliza hivi watu wanaingia huko hela wamelipa kweli? Sikuamini na mimi kwamba nitasimama pale kweli nisimulie kitu watu wacheke, lakini before alisema wewe una kitu chochote unaweza kusimulia, nikamsimulia. Akasema basi twende hicho hicho. Nikaenda nikasimulia, watu wakacheka. Niliona, nilishangaa, hivi mimi kumbe nasimuliaga mtaani watu wanacheka, hata hapa watu wanaweza kujikusanya. Kwa hiyo ilikuwa hivyo, na yeye alifurahi. Kwa hiyo tangu siku hiyo tukasema tusonge mbele. Nimekuwa napenda sanaa Miaka mingi sana, mingi sana, tangu miaka ile akina Pwagu na Pwaguzi ya mjazaliwa nafikiri miaka ya kina mzee nani huyu mzee Jangala, nimekuwa nafuatilia sana sana sana, lakini usubutu wa kusema niende kuigiza sikuwa nao. Yaani nilikuwa natamani na naona wanafanya kitu ambacho na mimi naweza kukifanya, lakini naona kama hakina yani hakiumizi kichwa sana, ni kuelekezwa ni kufanyaje na utundu wako, lakini sikupata usubutu, na nafikiri labda kufuatana mazingira niliyokuwa nayo. Sasa nilikuwa ndani ya ndoa na ni mama wa nyumbani. Nilikuwa na kazi tu ya kutengeneza watu, ya kutengeneza familia. Kama sina mimba nanyonyesha, kama sinyonyeshi na kula ubuyu na ukwaju, kama niko leba nazaa, yani hivyo. Ndani ya miaka 10 nilikuwa bize namna hiyo. Ehe. Kwa hiyo nafikiri sikupata tena muda, sikupata muda wa kupumzika sana niweze kusema ngoja niende nikaigize, lakini nilikuwa natamani sana tangu niko mtoto. Wakati hawa watoto hawa wakakua wao, akatokea mmoja mwenye kupenda kufanya sanaa zaidi, akanishirikisha, akaanza sanaa hii aliyoianza, lakini akasema, mama, mi nakujua wewe ni msanii, twende pamoja tukafanye sanaa. Hapo mimi ndio yeye aliyenishika mkono kunipeleka Watanzania kuniona kwamba ni msanii, ni mtoto niliyemzaa. Sanaa imeathiri shughuli za utengenezaji wa mawigi kwa sababu ni vitu vinahitaji ubunifu kama hivi ilivyo sanaa. Usikae yule yule, lazima ubadilike, lazima uone wengine wanafanya nini, uongeze manjonjo. Sasa huo muda na ukosa nikichanganya na sanaa. Kwa hiyo naacha watu wanasimamie, wanaosimamia wanategemea kichwa changu mimi ndio mbunifu. Kwa hiyo naweza nikabuni kitu wakaendelea nacho, hata madukani wakichoka, sijapata muda wa kutengeneza kitu kingine. Zote mbili zinaniuma, kwa sababu mtoto wangu pia ametoka tumboni kwangu. Na sanaa yangu pia imebebana na sanaa yake. Kwa hiyo content zangu zinaniuma, ndio maana nikwambia mzazi ana shida nyingi. Kuna marafiki wa kwako na wa watoto na maadui wa kwako na watoto. Kwa hiyo za kwangu zinaniuma, za kwake zinaniuma. Nzuri za kwake zinanifurahisha na zangu zinanifurahisha. Nina roho nzuri sana na ni mtu wa msamaha. Naongea sana mama, lakini mwepesi sana kusamehe sana na kusamehe, hata nikalia kabisa, nikasema yani ukisikia sahau nasamehe na rohoni yanaisha kabisa. Hata watu wananishangaa, huyu mbona alimfanyia hivi, huyu mbona alikuwa anasema yani hivyo. Nilikuwa naongea juzi, mtu alikuwa ananiletea tangazo lake, akawa anasema, mama, naomba usiwe kama wasanii wengine wengine, mkishaanza matangazo anarukaruka afanye vizuri. Nikasema mwanangu, mimi kwanza nikipata tangazo la mtu sijui niseme nalifanya kama ibada, nalifanya kwa kama njia ya kumtukuza Mungu kwa maajabu na miujiza aliyonitendea. Sasa mimi kumbuka nimeanza sanaa na miaka 50 na kitu, huu ni mwaka wa nane, sasa hivi na miaka 65. Sasa hapo matumaini yalikuwa wapi na wewe? Kulikuwa hamna lolote tu, mimi nilijua naingia kwenye sanaa, nacheza cheza, namsindikiza mtoto. Kwa kweli umaarufu mimi sikujua, umekuja tu kama zawadi ya Mwenyezi Mungu, ndio maana nautendea haki. Mimi nikipewa tangazo, nikiambiwa tuende tukafanye content, huwa nawahi kuliko wote. Yaani ni njia yangu moja ya kumpa Mungu shukrani. Bwana, mimi navaa mavazi ya aina yote, kasoro nguo ya kubana sana kwa sasa siwezi, kwa sababu kuna kifriji fulani kiko hapa. Mambo ya kusema najikubali, we ujikubali, lakini ujiangalie kwenye kioo kwamba na kuna maeneo yamezidi kuliko mengine na hatakiwi. Kwa hiyo mimi napenda nguo za aina zote, kasoro za kubana siwezi kwa sababu ya umbo langu, sio uzee. Napenda kudamshi jinsi napiga nini, vitu vyote navaa. Bwana, napendelea chakula cha kwetu Bukoba, mimi ni Mhaya pure, kwa hiyo napenda ndizi lakini na nyama. Hivyo unaweza kuvikawepo vya ziada, maharage au njugu mawe au nini, lakini napenda ndizi kwa kweli kutoka moyo. Huko nilikuwa mshabiki wa timu watoto wangu walipokuwa wadogo, akina Grey kwa nini walikuwa wananihamasisha, mama angalia, si Madrid, si vidudu gani walivyokuwa, akaanza kupambana na maisha yao, mimi nikaachana navyo, nashabikia timu ya nyumbani, nataka utulivu. Hivi kichwa atakitawanya mara ngapi mzee? Mimi Tanzania, Ulaya, sitaki shida hizo. Mimi Simba mnyama na umaarufu ni mtamu, ni mzuri. Ile kupita ukaona watu Watu wanashangilia, mmemuona, mmemuona, mmemuona. Inapendeza kiukweli kama binadamu, lakini pia inaathiri shughuli zako. Kuna mahali ambapo ungetaka uende tu mtu asijue, lakini tayari mmoja akikuona atamwambia mwingine na mwingine na mwingine. Kuna maisha ya gharama. Kwa mfano kama huwa maarufu wangu mimi niliyoingia na majigambo yangu wa kiaa bilionea wa kiaa nini, sitaki kukaa vibaya. Hata nikitengeneza content, hata nikialikwa, lazima niende nimeua, nimependeza, nimenyooka ili kulinda ile karakta yangu. Hapo ndo nalazimika kuishi maisha ya gharama, nalazimika kutembea sehemu za nzuri ili kulinda ule bilionea. Zipo zinazoleta morali, zipo zinazovunja kabisa. Yani ukatamani hata simu yako itupe kule, useme, hey, kwa comment nini jamani? Lakini sasa kwa vile tumeshaingia huko, wote ni wakwako tu. Tunakatazwa kabisa na taratibu kwamba usijibu mashabiki vibaya, lakini kuna mwingine mimi wanaonaga unaruka naye tu. Wacha tu nami nimbamize na yeye nimtokote kichwani kama mimi ilivyoniumiza. Lakini hasa maadui hatuwajibu sana, unajibu wawili mmoja, unaendelea na wale wanaokutia moyo ili usonge mbele, kazi yako iwe nzuri. Kuna wazee wana talent kabisa, lakini familia zimewakusanya. Mfano nimekwambia mimi wakati mwanangu kwa mzungu anataka kunipeleka kwenye sanaa, alizongwa na wanafamilia wenyewe kabisa kwamba sasa unampeleka mama awe muuni, unampeleka awe mama ambaye ana adabu, mama wa mtandao, mama wa Instagram, mama wa nini, umeelewa? Nimekuja kupata tuzo ndo watu kumbe alikuwa anafanya kitu cha maana. Kwa hiyo familia nazo ziwaachilie wazazi. Ndio mzazi ukishakuwa unakuwa kama mtoto. Unajua kuna watoto wanakosa adabu kabisa, yani mzazi huna say, yani hey, wewe fanya hivi wewe, wewe. Kwa hiyo unajikusanya namna hii, na matokeo yake ndio unaona wazazi wengi pressure, visukari. Wewe unafikiri unamsaidia, kumbe unampeleka kakaa kusanywe na magonjwa aishie. Kwa hiyo familia kwanza ziwaachilie wazazi wao, ili mradi avunji sheria ya nchi, avunji taratibu za imani yake, au alete aibu kwenye familia, wao waachilie. Na pia na wenzangu, umeona kama wastaafu, kuna mama mwingine akishastaafu basi anaona katoka duniani kabisa, na vinywele ananyoa, anakuwa na kapanki fulani kabaya baya. Ukimuuliza nishakwisha, nishazeka, mimi bado, basi ni basi. Nao wajiachilie kwamba umestaafu, ndio umetoka ofisini. Kama kuna talanta unayo, nyanyuka, fanya vitu, chekesha, fanyaje, fanya UMC, watu wanafurahi. Unajua sisi kweli sawa na watoto, sanaa ya mzee watu wanaipokea kama wanavyoipokea mtoto mdogo. Ehe, wanaokubeza hao achana nao, wewe si unaona unafanya mambo mazuri tu. Ehe, kwa hiyo mimi nawaambia pia na vijana na ujumbe kwao. Yaani kijana anakimbikia ambia miaka 40, mi basi mimi naona sifanikiwi. Bado bro, mimi na 65 hapa nimekuwa maarufu. Sasa wewe ambaye ndio miaka yako 40, 55, unasubiri unakata tamaa ya nini kwanza? Mapambano leo ni kufeli, kesho hivyo, mwishowe unatoboa. Sikutumia akili, nilimpata mwenzangu ni Mkatoliki, alikuwa Mkatoliki mwenzangu, umenielewa? Na alikuwa kijana mwenzangu. Sikutumia akili kutofanya subira ya kuingia kwenye ndoa kwanza, nikaamua kuishi naye, ambayo liliharibu hatukufunga ndoa kabisa, mpaka nimezaa watoto, mpaka nimeachika. Unajua, nayefikiria kitu natamani kukipata, ukishakipata si una relax. Kuna hatua uchukui. Sasa mtu akija na mambo ya kusema oh, mimi sitaki kucheza, nataka kuoa, sawa, twende tukaoane basi. Twende. Unaona, ili taratibu zile zifanyike mapema, hata kama unajua mambo ya ndoa huwa na vipingamizi, hata walio kwenye ndoa wana shida, ambao kuna ndoa wana shida, ila kuna jinsi wanasolve. Hata kama matatizo yatakuja huko mbele, lakini kuna hatua umeshaifanya. Kwa mfano mimi kama Mkristo Mkatoliki nilikosa hiyo hatua na ni kwa sababu niliharibu mimi mwanzoni kwa kujirahisisha. Muda mwingi anaishi mama hiki, mama wa familia, sababu kama nilivyokwambia, na watoto sita kuzaa tumboni kwangu. Sawa, ni wakubwa wanajitegemea, lakini unajua mtoto akishakuwa mkubwa ndio na mambo yake yanakuwa makubwa, na kuyafuatilia ni mzazi. Yaani hamna ile nasikiaga watu, mimi na mabinti kwenye makundi nini na vikundi vingine vya kijamii naviongoza, mama ushamaliza kulea. Hakuna kumaliza kulea tena, watoto wakiwa wakubwa sasa ndio naanza kulea, kwa sababu shida zao ni zako, umeona, wapenzi wao ni wa kwako, maex wao ni wa kwako. Kuna wakati unakuwa na maadui wengi, kuna maadui wa kwako, Una maadui wa wale, lazima waseme "Ah, mama yake ndiye hataki anione huyu mama atakaje watoto wake wa nini?" Kwa hiyo unakuwa busy sana na familia. Kwa hiyo muda mwingi mama Wigi ni mwanafamilia. Mama Wigi ni mama, ni bibi wa wajukuu, ni mwigizaji, ni mcheke na ni mfanyabiashara. Wazazi na vijana na watoto wetu tunaowalea kina nyinyi, ulimwengu ni mpana wa utandawazi, lakini bado haujatuzuia kufanya kazi yetu sisi kama wazazi. Lakini pia na watoto wetu wasijasikie sana kwamba sasa huo utandawazi ndio unawalea. Bado waheshimu kauli za wazazi, waheshimu mambo ya imani, ndio taifa letu litaenda kwa utaratibu. Umeona mambo mengi mabaya yanafanyika, mabinti zetu wanafanya mambo ya aibu, vijana wetu wanatoka kwenye wanaume wanaingia upande wa pili, analaumiwa mzazi. Sio sawa. Wazazi wakati mwingine tunawalea sana watoto kwa maadili sana sana, kusali na kufunga novena, kusali kutwa mara tatu kama anameza panado, ila akishachomoka tamaa za kupata, tamaa za mapenzi inamfanya anafanya vitu vya ajabu. Kwa hiyo mimi wazazi isiwavunje moyo kwamba tunalaumiwa, waendelee tu kupambana kama wazazi, lakini na vijana pia, pamoja kwamba wanapambana na maisha magumu ya kutafuta mali, ya kutafuta ustaa, pia nao wawe na kumbukumbu ya kwamba nilikatazwa hiki, niliambiwa hiki, nilipelekwa kanisani, nilipelekwa msikitini, basi niendelee navyo hivyo, japo natafuta maisha.